Bwana, tunapiga story mara baada ya mchezo wa Simba dhidi ya Azam kumalizika 2-2. Nipo na mashabiki wa Azam FC. Nianze na nani? Ngoja nianze na ndugu yangu Kwema.
Kwema.
Unaongeaje mchezo wa leo?
Mchezo wa leo ulikuwa mzuri.
Bao 2-2, Simba walitangulia mkaja mkawarudishia. Unadhani mlikuwa bora kiasi gani nye?
Ni uwezo wa wachezaji. Wachezaji wetu wana uwezo mkubwa sana. Hata game plan tulikuwa tumeingia nayo ilikuwa nzuri sana. Ukiangalia sisi tuna mawinga wazuri. Sema tu kipindi cha kwanza tulikuwa tumepoa katikati. Ndio maana walipomtoa Shua wakamweka Muda, wakamtoa
Niyonzima
Ali Niyonzima.
zaidi
Mpira umeona umebadilika pale mbele, tukaanza kupiga na mashuti, si ndio?
umebadilika.
Kwa mpira ukaanza kupenya pembeni, kulia na kushoto, ndo tukarudi kwenye mchezo.
Nikushukuru sana. Nije na kwa ndugu yangu hapa. Nyota wa mchezo siku ya leo ni nani kwako?
Golikipa Kigonya, Azam FC.
Golikipa. Golikipa mpya watu walikuwa hamuamini kama anaweza kufanya yale. Kimo chake kilikuwa kinawapa watu sana hofu. Nyinyi mnamwamini sana?
Unajua siku zote Waswahili wao wanaamini hata mnazi unauamini, yani ukiwa mrefu ndio unatoa nazi nyingi. Kumbe mnazi hata mfupi unaweza kuzaa tu. Yaani yule golikipa yule ndo ambaye amechukua leo mchezaji bora wa mechi.
Mmekuwa mteja wa Simba mara nyingi. Mechi 5 mfululizo mlikuwa mnafungwa hampati matokeo mazuri. Leo saa ya 2-2 inawapa furaha kiasi gani?
Kwa kiwa mimi sitaki kuzungumzia kuhusiana na swala la uteja, umeshanielewa, kwa sababu hii ni mechi, alafu na sisi tunacheza na timu, hatuchezi na Simba Princesses. Sisi tunacheza na Simba wanaume. Ni kweli msimu uliopita sisi hatukuwa na matokeo mazuri na Simba, lakini safari hii mwenyewe nafikiri unaona, kwa sababu ndio mechi ya kwanza tunakutana na Simba, matokeo yatakuwa mazuri.
Simba wanaenda kucheza kimataifa kwa kiwango ambacho wamekionyesha siku ya leo, nafikiri watapata chochote.
Hamna kitu bwana, tusiongopeane, hamna kitu. Sio kwa wazee kama hawa vikongwe, hamna kitu. Asiongopee mtu babu. Unapokwenda kucheza mechi za kimataifa, umeshanielewa? Unakwenda kukutana na wachezaji wa kiwango cha juu. Marefali hawategemei marefali, hawategemei bodi ya ligi, hawategemei chochote. Wao wanategemea football ya uwanjani pale. Lakini kwa mipira hii ya Tanzania ambayo watu wanategemea marefali, wanakuwa na matokeo yao, marefali wamekuja nayo. Kama leo nimeshangaa marefali, yani marefali wametuangusha sana. Yaani refali wenyewe kwa wenyewe wanakuja wanakolomiana. Kwa nini unafanya? Yani dhahiri shairi kama marefali wa nchi yetu hii hamna kitu kwa kweli.
Wewe unawatabiria nini Simba kimataifa?
Mimi natabiria mabaya tu, tusiongopeane. Huwezi kwenda kucheza na timu kama Al Ahly afu niwatabirie Simba mema, huo uongo, tusiongopeane, huo uongo.
Kipi kinachofanya uwatabirie mabaya Simba?
Sasa babu unaenda kushindana na Al Ahly unasema unatabiria mema Simba bwana. Inawezekana vipi timu kama Al Ahly ile pale unaenda kuwatabiria mema Simba, si unajiongopea?
Mechi leo ni AS Vita, sio Al Ahly.
Sawa, watakufa tano Simba.
Kufa kule babu.
Yaani hilo sio swala la kuuliza yani.
Tokaje kule?
Yaani swala la mechi yani AS Vita na Simba. Yaani sawa, yani sijui niseme vipi yani. Haiwezekani. Anakufa Simba. Mama yangu nimfanye maza. Simba anakufa.
Simba mwenyewe leo ahueni yake ni kwa sababu nani huyu Shua Boy kipindi cha kwanza na yule nani yule mchezaji kutoka Rwanda nani yule Niyonzima, wale ndo walipotea kipindi cha kwanza, lakini cha pili kocha Lwandamina akaona hapana, ngoja nimweke mkata umeme.
Niyonzima.
Naongea na Zaka Zakazi, mtu mwenyewe leo ana furaha yake kidogo, lakini nataka kujua hisia zake kutokana na mchezo wa leo 2-2 Simba dhidi ya Azam. Zaka, unaongeleaje mchezo wa leo?
Ya, ulikuwa mchezo mzuri sana. Mchezo ambao umewatendea haki watazamaji. Tuligawana vipindi. Kipindi cha kwanza walikuwa bora wao, kipindi cha pili tukawa bora sisi. Wao wangeweza kushinda mchezo kipindi cha kwanza lakini wakashindwa. Na sisi tungeweza kushinda kipindi cha pili tukashindwa. Ikawa sare. Ni matokeo mazuri kwa kila mtu.
Matokeo mazuri kwa kila mtu, mnagawana pointi moja moja. Lengo lenu lilikuwa pointi moja au pointi tatu Zaka?
Hapana, tuliingia kwa ushindi hii mechi. Tuliingia kwa ushindi na haikuwa. Kwa sababu mnacheza timu mbili, kila mtu ana mpango wake. Usipotumia nafasi zako umepoteza. Au unakuwa sare kama hivi, ndio kilichotokea. Nafasi zetu hazikuwa, hatukushinda.
Timu imepata mabadiliko ya mwalimu, anafundisha George Lwandamina sasa hivi. Kile mnachokipata ndo kile mlichokitegemea?
Ya, sio matokeo haya. Hii timu bado haijafikia kwenye piki tunayoitaka. Unajua tulivyoanza ligi tulianza vizuri sana, tukashinda mechi 7 mfululizo. Tukapoteza mchezo wa 8. Alafu timu yetu ikaporomoka sana. Kwa sasa hivi inajengwa kidogo kidogo, yani inajengwa kisaikolojia na hata kwa usajili kidogo kidogo inakuja na itafikia kipindi kwenye kilele, lakini kwa sasa bado inakuja kidogo kidogo.
Swala la usajili watu wamekuwa wakiuliza sana, kelele nyingi kwenye magazeti wameandika sana. Mpiana Monzinzi, Prince Dube, makali yao yako wapi sasa hivi, watarudi ama wewe unaonaje usajili huu mliofanya?
Kuna mtu anahoji kuhusu Dube, sidhani Dube kasha prove, watu wote wameshamuona, watu hawajamuona pia na Monzizi. Lakini waambieni Monzizi ametoka Kongo, alikuwa anacheza Lupopo. Msimu uliopita mfungaji bora namba 2 wa ligi ya Kongo. Alikuwa nyuma Jackson Muleka. Jackson Muleka ameuzwa kwenda Ubelgiji. Sasa mchezaji ambaye anakuwa mfungaji bora namba 2 kwenye ligi ya Kongo sio kumtilia shaka. Ni kwamba tu bado mambo hayajafunguka kidogo kidogo na atakuwa sawa sawa, tuna kila kitu kitakuwa sawa.
Wapinzani wenu ama leo wapinzani wenu siku ya leo Simba wanaenda kucheza klabu bingwa wiki ijayo tu hapo. Kwa kiwango ambacho wamekionyesha, Zaka, unawaambia nini wao wanapoenda kukutana na AS Vita?
Ya approach huwa zinakuwa tofauti kila mchezo. Walimu wanaingia kwenye mchezo, kila mchezo wanaingia tofauti. Sidhani kama atakavyoingia kwenye mchezo dhidi ya Vita ataingia kama alivyocheza hapa. Huu mchezo ulikuwa nyumbani. Katika vitu ambavyo walimu wanavijua ni jinsi ya kuapproach mechi za ugenini. Na kwa sababu mashindano haya Champions League yana mechi chache sana. Kwa hiyo kila point ina maana kubwa sana. Nadhani ataingia tofauti na anawezekana akitengeneza mpango mzuri, wachezaji wakijituma anaweza kupata chochote kinachokihitaji.
Unawatabiria mazuri Simba?
Siwatabiri, sio kama natabiri, nasema kuna uwezekano kama watacheza vizuri. Kila kitu kinawezekana kwenye mpira, lakini sio kama natabiri.
Sehemu dhaifu ambayo umeona siku ya leo Simba walikuwa dhaifu sana, wanahitaji kurekebisha.
Ya ni kwenye kutumia chances, kwa sababu kipindi cha kwanza walitengeneza nafasi nyingi sana na wangeweza kufunga, hawakufunga. Nadhani hiyo ni sehemu ambayo inabidi warekebishe eneo hilo.
Nikushukuru sana Zaka.
Asante sana.
Tumeweza kupata pointi moja.
Labda mmefurahi sana, hamkutegemea kupata matokeo namna hii.
Hata ingekuwa wewe lazima ungefurahi kutoka kwenye mechi tano mfululizo unafungwa na Simba unaenda kupata draw. Si lazima ufurahi. Kwa hiyo tumefurahi. Japo tulikuwa tunategemea ushindi na baada ya kufunga goli la pili tungeendelea na spidi ile ile tungeweza kuongeza goli na labda pengine tungeshinda, lakini ndio mambo ya mpira yanavyokuwa.
Matokeo haya yanaipa picha gani Azam FC?
Tunavyoiona timu yetu kuna improvement, timu inazidi kuimarika siku baada ya siku. Kwa hiyo kocha anaendelea na kazi yake na mechi ndio tunaenda kwenye raundi ya pili. Kwa hiyo tunategemea mabadiliko mengi mengine zaidi huko mbele.
Mlimbadilisha Aristiko Sewaba kama kocha mkuu, sasa hivi yupo George Lwandamina. Kile mlichokitegemea kukipata ndio hiki mnachokipata.
Kuna mabadiliko tunayaona, hata mtu yote anaangalia mpira anaona kama timu imebadilika, timu inacheza, ina create nafasi na inafunga. Kwa hiyo mabadiliko yapo, mabadiliko yapo.
Mbio za kukamatia ligi kuu soka Tanzania bara kutoa taji bado zipo na bado mna matumaini.
Timu yoyote bado inaweza kuwa bingwa sasa hivi katika timu zote 18. Kwa sababu ndio kwanza tuko raundi ya pili, hata yule wa mwisho akishinda mechi zake zote anaweza kuwa bingwa. Ndio ilivyo mpaka sasa hivi. Ligi bado iko open.
Sio nikurudishe nyuma kidogo. Leo mmecheza na mmefanikiwa kutoka sare na Simba baada ya kupoteza michezo mitano dhidi yao iliyopita. Kwa mtazamo wako, baada ya kufanya mabadiliko ya kocha, mmeridhishwa na performance ya kikosi?
Kwa mechi ya leo kama nilivyokuwa nimesema mwanzo, kipindi cha kwanza tulikuwa vizuri. Simba walikuwa more better, lakini kipindi cha pili mtu yote anayejua mpira aliona ataona kama Azam ndio walikuwa more better. Japo Simba nao walifunga goli kipindi cha pili, lakini sisi ndio tuli control game zaidi. Kwa hiyo mabadiliko yanaonekana na timu inaonekana inaenda vizuri. Kwa hiyo it's a fair result. Point moja moja tulikuwa tunataka kushinda, lakini mpira ndio uko namna hiyo.
Mara nyingi Azam FC wamekuwa wakilalamikia wakicheza mara na Simba, wanakuwa wakilalamikia sana waamuzi. Kwa upande wa performance ya waamuzi wa leo, umeridhishwa nayo?
Haya masuala ya waamuzi tunaachia kule kule alipobakia chini, kwa sababu hata nikizungumza nisipozungumza matokeo hayawezi kubadilika wala maamuzi ya refa hayabadilikagi. Kwa hiyo tunaiacha kama ilivyo,
Kwa upande tu wa performance, wewe kama ulivyoona mwamuzi kafanya fair au?
siwezi kuzungumzia hilo.
Kama mdau wa soka, leo mmecheza na Simba kwa kiwango ambacho kimekionyesha, wana safari ndefu kuelekea klabu bingwa. Unawashauri nini ama una lipi la kuambia?
Kwa Simba, Simba ni timu nzuri ambayo ina wachezaji wazuri hasa kwa eneo la katikati na ushambuliaji, lakini nikiwa na shauri kama mshabiki tu wa mpira, Simba wanahitajia zaidi kuboresha backline yao, kwa sababu sisi tu tulikuwa tumekosa mtu ambaye very creative. Tuseme sisi timu yetu leo ingekuwa na mtu kama Chama, pengine tungeweza kufunga goli zingine mbili zaidi. Kwa hiyo umakini uongezeke zaidi kwenye backline yao.
Nikushukuru sana.
Asante.
Sasa. Haya.